Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Hali yako?
Safi kabisa.
Hali ya hewa ya Pemba?
Ni nzuri. Kuna kajoto fulani hivi lakini hakazuii watu kutimiza majukumu yao.
Sawa, tuambie hali ya kikosi ikoje kuelekea katika mchezo wenu wa kesho fainali?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali ya kikosi iko shwari, wachezaji wote wako katika hali nzuri. Tumesafiri na wachezaji takriban wote kwa sababu hii ndio mechi ya mwisho na ni mechi ambayo kama Mwenyezi Mungu anajalia ni mechi ambayo tunaondoka na ubingwa. Kwa hiyo lazima tusafiri na full squad ili kwenye picha ubingwa pale kila mtu aweze kushiriki. Hakuna ambaye tumemwacha nyumbani. Wachezaji wote wana hali nzuri. Tumefanya mazoezi yetu hapa katika uwanja wa Gombani na wote wamemaliza salama wa salmin. Hii ni ishara ya kwamba kufikia kesho Mwalimu Steven Barker kuwa na machaguo ya kutosha kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Azam FC.
Semaji, mnakwenda kukutana na timu ambayo pengine ina njaa zaidi ya kikombe hiki, ukiangalia kwa misimu ambayo wamepoteza kikombe hiki na nyinyi pia halikadhalika. Kuna pressure yoyote ambayo mnakabiliana nayo?
Kama kumbukumbu zangu, kwa sababu yeye amechukua mara ya mwisho akicheza na Lipuli pale Lulu Lindi.
Wanasema makombe hawana.
Sasa sikumbuki vizuri, sisi ndio wa mwisho eh? Sisi 2021. Basi asante kwa kumbukumbu. Lakini yote kwa yote sisi tuna kiu kubwa na shauku kubwa na ubingwa kuliko wao. Kwa sababu kwanza sisi ni timu kubwa na haipendezi timu kubwa kukaa muda mrefu bila kupata mataji. Lakini sisi tuna sauti nyingi ambazo zinatupigia kelele kuhusiana na ubingwa huu kuliko wapinzani wetu. Sisi kila kona ya hii nchi kuna sauti na tutaka turudi na ubingwa huu Dar es Salaam, tofauti na Azam. Azam pengine wanaotaka ubingwa huu au kelele pengine inatoka kwa mtu mmoja ama wawili tu, Yusuf Bakhresa pengine na Abubakar Bakhresa.
Zaka zaka. Ibwe.
Hao watoto wadogo sana wanapozungumzia Azam FC.
Unacheka semaji. Hadi Zaka. Kala chumvi nyingi.
Kwa hiyo shauku ya ubingwa sisi kwetu ni kubwa zaidi kuliko Azam FC. Lakini kama haitoshi kwa ukubwa wetu na ubora wa timu yetu unatuongezea sisi shauku zaidi ya kutaka huu ubingwa wa kombe la shirikisho. Na of course ukiangalia tumekaa muda mrefu, miaka 4 bila ubingwa huu wa kombe la shirikisho, inatuongezea nguvu sisi ya kuipigania huu ubingwa. Lakini ni miaka 4 vile vile ya kutoingia fainali, achilia mbali ubingwa, kufika tu fainali yenyewe imetulazimu kusubiri kwa muda wa miaka 4. Tumekuwa tukiishia hatua ya nusu fainali kwa muda wa miaka 3 mtawalia. Sasa yote hiyo baada ya kufanikiwa kupenya kuingia fainali imetuongezea nguvu ya kwamba hebu twendeni tukamalize kazi, twendeni tukachukue ubingwa wa kombe la CRDB.
Semaji, tunaweza tukasema hili ndio jukwaa la mwisho kabisa ambapo mtakwenda kumaliza msimu. Zungumza hebu na mashabiki, wape imani kwamba hili linakwenda Msimbazi. Wengi wameanza kulidogosha kwamba hili ni dogo, lile lingine ndo kubwa.
Sisi tunayo furaha kubwa kwamba sisi ndio tunaufunga huu msimu. Hapa anapozungumza na wewe kuna timu zimeshasambaana, yani kila mtu kashakula mtaa. Lakini Simba bado tuko mashindanoni. Sisi ndio tutakaofunga msimu wa yani sisi hapa leo tukisema hatuchezi hii fainali na Azam akasema hatuchezi hii fainali, maanake huu msimu haufungwi, huu msimu haujaisha.
Haujaisha.
Sijui umeelewa eh?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo sisi ndio wenye ufunguo wa kufunga msimu bana. Sauti
Sauti haiathiri. Tuendelee, nasema haiathiri.
kwani ndio wapi? Au sogeni kule sijui. Na hiyo ni heshima na faraja kubwa kupata nafasi hii ya kufunga msimu huu. Hatutaki kufunga msimu huu kinyonge. Tunataka kufunga msimu huu kwa heshima kubwa. Na heshima pekee tuliyobakiwa nayo msimu huu ni ubingwa wa kombe la CRDB. Tumekosa taji la ligi kuu ya NBC, sasa tunawekeza nguvu kubwa kwenye taji la CRDB. Tunaamini kwa ubora tuliokuwa nayo, kwa ari tuliyokuwa nayo, tunayo nafasi kubwa ya kwenda kupambana Kuchukua kombe hili. Na kombe hili ni kombe lenye heshima kubwa, ni kombe lenye historia kubwa, na kombe hili ni kombe ambalo lina thamani kubwa kweli kweli, kwa sababu kwanza ndiyo kombe pekee ambalo linamilikiwa na shirikisho la kandanda nchini Tanzania. Hili ni kombe la Wallace Karia mwenyewe. Yeah. Hili ni kombe ambalo linatoka ofisini kwa Wallace Karia. Waratibu wa hili kombe ni watu wanaotoka ofisi ya Rais Wallace Karia. Hili ni kombe lenye thamani kubwa kweli kweli. Lakini ukichukua kombe la CRDB, maana yake ni kwamba umezifunga timu zote za Tanzania za madaraja yote. Tanzania tuna madaraja manne. Tuna ligi kuu, daraja la kwanza, la pili, la tatu, ligi ya mkoa, ligi tano. Na timu zote hizi zimeshiriki kombe la CRDB. Ukichukua kombe la CRDB, maana yake umezifunga timu za madaraja yote mangapi?
Matano.
Madaraja matano, zaidi ya timu 90. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani hili kombe lina hadhi na heshima kubwa kweli kweli. Ndio maana sisi tumelitolea macho makubwa. Lakini kama haitoshi, tuliweka wazi ya kwamba msimu huu mawili lazima yatokee, aidha kuchukua mataji yote mawili kwa maana ya kombe la ligi na kombe la shirikisho. Lakini kama itashindikana, basi tuchukue moja wapo ya ligi kuu. Tayari tumelikosa, tumebakiwa na kombe la shirikisho kwa maana ya CRDB. Hili ndiyo kombe ambalo sisi tumebakiwa nalo, ndiyo tumaini pekee la wanasimba, ndiyo furaha pekee ya wanasimba, ndiyo imani pekee ya wanasimba, ndiyo faraja pekee ya wanasimba, ndiyo furaha pekee ya wanasimba, ni kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunapambana tunavyoweza kupambana, tuchukue taji hili ili tuweze kugawana furaha na watesi wetu.
Ni kama zitaingiliana, lakini
wao washerehekee wanachosherehekea na sisi tusherehekee kikubwa tunachosherehekea kwa maana ya kombe la CRDB. Pamoja na yote hayo, lazima tuwe kweli ya kwamba bado safari ni ndefu, bado kazi ni ngumu. Kucheza na Azam FC ni tofauti ya kucheza na Yanga. Kucheza na Azam FC ni kugumu zaidi, hivyo unahitaji maarifa makubwa zaidi kwenda kushinda mchezo huo. Lakini yote kwa yote, tunataka kutimiza malengo yetu ya kuwafurahisha wanasimba. Wanasimba hivi sasa wamekaa kwa shauku kubwa, wamekaa mkao wa kula, wamekaa mkao wa dua nyingi, wakisubiri kombe la shirikisho.
Semaji ni kwamba huwa hamtumii maarifa makubwa sana mnapocheza na Yanga.
Sio sana, tofauti na Azam.
Azam inabidi juhudi.
Yes. Azam unajua pilika pilika za mechi ya Simba na Yanga mara nyingi sana zinakuwa ziko nje ya uwanja. Kama hapa sasa hizi kumekuwa watu wanapishana pishana hapa ehe, lakini Simba na Azam unaona pako shwari, lakini nyasi zitakwenda kutimka katika dimba la Gombani. Lakini ukicheza na mwingine uwanjani panakuwa pako kawaida, lakini nje kunakuwa kuna pilika pilika kubwa.
Semaji, umesikia lakini Watu wanasema kwamba tumeona vilabu mbalimbali vimekwenda kumtembelea mchezaji wa Young Africans Pacome, lakini Simba hakuna mtu yoyote ambaye amejitokeza kwenda kumtembelea.
nini?
Hebu lizungumze hili. Dodoma Jiji wameenda, TRA wameenda, Azam wameenda, kasoro Simba. Watu wanataka kuona Simba ikienda kutoa pole.
Anakaa hospitali mpaka lini?
Kwa kweli sifahamu.
Tukirudi tukimkuta sawa.
Mtaenda kutoa pole.
Atakaye wiwa.
Wewe binafsi
Nikiwiwa
mpaka utakaporejea.
Atakaporejea na ubingwa labda. Jambo moja la mwisho. Kesho makao makuu ya klabu ya Simba Msimbazi pale headquarter, tutakuwa na big screen. Tutafunga TV kubwa pale nchi 10,000, watu wakae waangalie mechi ya Simba na Azam FC. Tunalifanya jambo hili kwa kushirikiana na Lampard Electronic ambaye ni mpangaji wetu pale katika makao makuu ya klabu ya Simba. Atafunga mziki mkubwa, ataweka skrini kubwa pale, Watu wakae waangalie mechi, na shughuli ya big screen itaanza pale kuanzia asubuhi mpaka jioni, muda wa mechi, na baada hapo shughuli nyingine zitaendelea. Kwa hiyo ukikatiza Msimbazi kesho utakutana na wanasimba wakiwa wanasubiri ama wanaangalia fainali yao.
Sawa sawa. Muda ule ule.
Muda kuanzia asubuhi mipango itakuwa yuko pale mpaka muda wa fainali. Kwa hiyo ukipita Msimbazi utatukuta wanasimba pale tunaangalia fainali yetu.
Pia walikuwa wanaomba, wanatafuta namna kwenye mamlaka waone namna ya kutumia masaa 5 kwenye eneo lile.
Watatukuta tunaangalia fainali.
Mtaungana pamoja.
Watatukuta.
Ibidi muangalie wote.
Kama watakaa waangalie burudani, they are welcome.
Inaonekana kama wao watakuwa na shangwe zaidi sababu wao tayari wana
Sisi tutakuwa tunaangalia fainali sasa. Tumemaliza pale pap, tumechukua ubingwa, tunashangilia nao.
Hiyo itakuwa nzuri hiyo.
Itakuwa nzuri eh? Kama hawatakuwa na wivu. Kama hawatakuwa na wivu. Wana wivu eh. Sisi tu kufika fainali roho imewauma. Sasa tukichukua na ndoo wenyewe. Beta.
Subiri hilo paredi.
Haielezeki.
Haielezeki, haielezeki. Haielezeki. Wazungu wanasema unexpendable. Haielezeki.
Basi kila la heri kaka.
Asante sana bana.